Mfumo zinaitwa, mfumo ni pattern kwa Kiingereza. Na hapa watu wataweza kuelewa vitu kuhusu mifumo. Hapa tutaanza na leseni ya kwanza, na hiyo ni kuweka rangi kwa, tutaanza na leseni ya kwanza. Leseni ya kwanza ni mfumo wa rangi, yani color patterns. Kwa mfano mtu anaweza ulizwa, kuna mtu anaweza patiwa pembe 3, 4, alafu unaweza ambiwa weka rangi nyeupe kwa hii ya kwanza, alafu inayofuatilia weka rangi nyeusi, weka rangi nyeupe hapa, alafu inayofuatilia rangi nyeusi. Wacha nionyeshe kile ambacho namaanisha. Ukiambiwa uweke rangi nyeupe kwa pembe tatu ya kwanza, unaweza weka tu hivi, unaweka rangi nyeupe, inakuwa ni hivyo. Pembe tatu ya kwanza imekuwa rangi nyeupe. Hii iko rangi nyeusi, kwa hivyo unaiacha tu ikiwa hivyo. Hii unaweka rangi nyeupe, unaweka rangi nyeupe kila mahali, rangi nyeupe hadi iwe nyeupe kabisa. Alafu hii ni rangi nyeusi, kwa hivyo itabaki tu hivyo. Haya, mfano ingine, unaweza ambiwa, unaweza patiwa mduara 4, alafu utaambiwa weka rangi nyeusi kwa ya kwanza, weka rangi nyeupe kwa inayofuatilia, na weka rangi nyeusi, rangi nyeupe. Haya, hapo basi utafanya hivi, utaweka rangi nyeupe kwa hiyo ya kwanza hadi iwe nyeupe, alafu inayofuatilia utaiacha ikiwa hivyo kwa sababu iko nyeusi. Alafu hapo utaweka rangi nyeupe. Na ni hivyo. Hiyo ni leseni ya kwanza.